Kuja leo kutembelea eneo hili, kama mnavyoelewa na Watanzania wote wanavyoelewa, eneo hili limekuwa na changamoto kubwa za ajali katika sehemu ambayo imepoteza maisha ya Watanzania wenzetu wengi ni eneo hili hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais alitembelea eneo hili hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Makamu wa Rais alitutaka sisi Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tuhakikishe kwamba tatizo hili katika eneo hili linamalizika. Wizara kwa kulijua hilo, tukaanza kuja na mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Mipango ya muda mrefu, kwanza kabisa ni kuitanua barabara hii, kuweka maeneo ya ukaguzi kama eneo hili hapa. Zamani nyote mlikuwa mashahidi, magari ilikuwa hayasimami hapa kufanyiwa ukaguzi. Leo magari hapa yanasimama. Eneo hili lina uwezo wa kuchukua kama magari 70 kwa wakati mmoja, na jeshi la polisi linaweza kufanya ukaguzi. Yale magari ambayo ni mazuri yana uwezo wa kwenda, yanaruhusiwa kwenda. Yale ambayo uwezo wake au magari mabovu ndio yanaishia safari hapa hapa. Ni kufanya barabara ya mchipuko pale yenye urefu wa takriban kilomita 2.8. Barabara ile ipo, tulijengwa kwa vumbi, na Mheshimiwa Makamu Rais alitoa maelekezo kwamba sasa tuijenge kwa kiwango cha lami. Hivi ninavyozungumza tayari tumeshampata mkandarasi ambaye atajenga pale kwa kiwango cha lami. Hapa eneo hili la ukaguzi itaikwa lami na kule juu kutaikwa lami. Isitoshe, barabara yote sasa hivi tunaendelea kuitanua. Sasa hivi barabara hii ina upana wa mita 6.7, tunaipeleka mita 10.5. Maana yake nini? Sasa hivi ni magari mawili mawili tu, lakini tukijenga ikiwa na upana wa mita 10.5 yataweza kupita magari matatu kwa mpigo. Hii itapunguza sana ajali. La mwisho ambalo tutalifanya kwenye barabara hii, haya ni mambo ya muda mfupi na yanatokea ndani ya miezi miwili tu. Tutaweka taa kwenye eneo hili. Tutaweka taa kwenye eneo hili. Kwanza litatoa fursa kwa wataalamu wetu wa jeshi la polisi kuweza kufanya ukaguzi wao masaa 24 kwa siku. Tutaweka hapa na tutaweka mbele kule. Na pia itatoa fursa kwenu nyinyi sasa, kwa sababu kukiwa na taa hapa mtafanya biashara zenu masaa 24. Magari yatakuwepo hapa, yatakuwepo wakati wote, na nyinyi mtaanza kuuza biashara. Mama anauza soda, yule anauza mahindi, yule anauza karanga, ndio maisha yanakwenda. Kweli si kweli jamani? Kwa vile serikali yenu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imeamua kufanya mambo hayo ya muda mfupi, haya matengenezo haya kwa muda mfupi, tukihakikisha kwamba jeshi letu la polisi linafanya ukaguzi wa magari yote, na la mwisho, kama madereva hawa watakuwa angalifu, wakienda kule hawazungumzi na simu wakati wanaendesha gari, eneo hili litakuwa salama, litakuwa salama 100%, na huo utakuwa mwarobaini kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania ambayo hapa kila wiki ilikuwa inatokea wanafariki, sasa itakuwa ni historia. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mheshimiwa Rais? Huo ni mpango wetu wa muda mfupi. Ndugu zangu, tuna mpango wa muda mrefu. Barabara hii kutoka Igawa kupitia hapa wapi Songwe, tunaenda Songwe mpaka Tunduma yenye urefu wa kilomita 218 tunaenda kujenga sasa kwa njia nne. Njia mbili itakwenda Dar es Salaam, njia mbili zitakwenda Tunduma. Hii ina maana gani? Madereva wale sasa watakuwa hawakutani. Hapo katikati patakuwa na mpaka. Madereva wanaokwenda Dar es Salaam watapita upande huu, madereva wanaokwenda Tunduma watapita upande ule. Kwa vile sasa itakuwa ajali zitakuwa ni historia. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yote anafanya hii kwa uchungu mkubwa alionao, Kwa Watanzania. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunachapa kazi na tunazidi kumwombea. Ndugu zangu, tumekuja kuona kazi, kazi inaenda vizuri, na leo nimeelekeza mkandarasi aletewe bilioni 2. Na pesa hizi sitaki zipitie TANROADS makao makuu, nataka zije TANROADS kwenye mkoa. Sitaki usafiri, nataka zije kwa meneja wa TANROADS wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu zikipita makao makuu zitachukua siku 5, zikija huku sijui siku 5, mwezi mzima itakuwa pesa inazungumka tu. Pesa Mama Samia Suluhu Hassan haizungumki, inakwenda kule inakotarajiwa, na inakotarajiwa kwa pesa hii ni kuja kukarabati barabara hii sasa iwe mwisho wa ajali zilizokuwa zinatokea.